Chadema, wa chama Chadema, wabunge wa chama Chadema, wa chama Chadema, madiwani wa chama Chadema. Tusikate tamaa, makamanda, tusonge mbele. Chadema tusonge mbele, Tundu Lissu tusonge mbele, Chadema tusonge mbele, Iwenge tusonge mbele, Pambalu tusonge mbele.
Naona rekodi na chini huko. Kwenye kiuno.
2020 Chadema, Chadema tunapambana mpaka kieleweke. Makamanda jamani, tunapambana. Tundu Lissu pambana, Godbless we pambana, makamanda tupambane, jamani tupambane.
Eh.
Niwape pole Wanageita, niwape pole Wanageita kwa kumpoteza kamanda Mawazo. Mungu Baba muweke mahali pema. Chadema tumekosea nini? Viongozi wanapigwa risasi. Nakumbuka tarehe 7 ilikuwa mwezi wa 9 2017, ilikuwa siku ya Alhamisi. Tundu Lissu akitoka bungeni akapigwa risasi zaidi ya 30 na watu wasiojulikana.
Jamani hazidondoki, mbona mnashangaa sana?
Tundu Lissu pa hepa hepa, pole Lissu. Tundu Lissu pole baba, Tundu Lissu pole baba, tuko pamoja kusaka haki.
Anaenda kurekodi jamani. Anaenda ni kurekodi, kwa hiyo mnadondosha dondosha eh?
Tundu Lissu pole baba, tuko pamoja kusaka haki.
Eh, zote zishuka.
Chadema tupambaneni, Mnyika tupambaneni, makamanda tupambane. Salome, Salome Makamba, mbunge wa chama Chadema, viti maalumu, Salome tupambane, Salome tupambane, Tundu Lissu tupambane, Mnyika tupambane, Chadema tupambane, mpaka kieleweke makamanda. Viongozi wa chama Chadema, tuko pamoja kusaka haki. Mheshimiwa Tundu Lissu, ilikuwa tarehe 7 siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi mwezi wa 9 mwaka 2017, Mheshimiwa Tundu Lissu alipigwa risasi kwa watu wasiojulikana. Namshukuru Mbowe, alimbeba Tundu Lissu akampeleka nchini Kenya kwa matibabu bora Lissu, na gharama zilizotumika kumtibu Lissu milioni 412. Tundu Lissu hali yake ikarudi kama ya zamani. Madaktari wa Kenya.